Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, Nisikieni, e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimfuata ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka ushike vizuri uelewe Bwana anasema nini. Wao watu si kwamba walikuwa hawajaokoka. Haleluya. Walikuwa wameokoka vizuri sana na wakaanza safari vizuri sana na Mungu. Lakini Biblia inasema wakaenda wakafika mwisho, wakachanganyikiwa, wakakosa kujua ni Mungu gani wanaomba. Haleluya. Chanzo cha kuharibikiwa maisha ya watu wa Mungu, ukiokoka miungu nayo inasimama kinyume chako. Halo? Maana mahali ulitoka kulikuwa na miungu. Hata kama ulikuta baba yako akiwa ndani ya kanisa, ujue kwamba uelewe huyu Mungu ni Mungu aina gani alikuwa anaomba. Haleluya. Maana watu wengi wamejitesa, walikuta baba zao ndani ya kanisa, wazee wa kanisa, maza unioni na kadhalika, na wao wakaenda wakashika, hawakuokoka. Halo? Hawakufanya nini? Waliishi na ile imani ya wazazi wao. Tuko mnanipata hapo sasa? Waliishi na nini? Na imani ya wazazi wao. Na hapo ikakuwa na shida kubwa. Maana Biblia inasema kwamba kama wangekuwa na Mungu hawangeweza kutumiwa nabii wa Mungu. Haleluya. Sasa kanisa la Mungu mahali limeenda likafika, watu wengi sasa walio ndani ya kanisa ni wale waliowachiwa kanisa na baba zao ama na babu zao. Na wale babu zao walipoingia katika madhabahu ya Mungu, yale madhabahu za zamani hazikuondolewa. Unanipata sasa? Na ndiposa unakuta wale watu, ukipiga picha, wale watu waliokuwa katika makanisa ndani, kama wakati wa zamani hawakuokoka, walikuwa wanakufa mapema. Hata wakiwa ndani ya kanisa wanakufa mapema. Kwa hivyo ujue kwamba yale maagano na miungu zile ambazo zilikuwa zinakata watu maisha mapema zilikuwa hazijaondolewa. Halo? Na hiyo ndio kitu unakuta shida saa hii, hata tukifundisha mambo ya madhabahu, watu wengine wachache ndio wataelewa, lakini wengi hawataelewa kwa sababu anajivuna ni mimi nimeokoka. Kuokoka haina shida. Kwanza ukishaokoka katika madhabahu za kwenu ndio zinasimama sasa. Sio kama nanielewa? Tusiende mbali. Tunarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Maonesho kwa fungia harusi. Kwa fungia ndoa. Kwa fungia ndoa. Sasa ungetoka wakati ule mzee yuko, ungetoka uende kwenu. So mzee angekuja haraka sana. Kwa sababu gani? Anafuata ile pete ya. Unanipata? Sasa wale watu walio na shida saa hii, kuna watu waliweka madhabahu zao kwa waganga. Hata mifugo walifuga kwa kutumia uganga. Unanipata? Hata wanawake kuoa Walitumia madawa, vimbolo. Unanielewa? Sasa watu hawa huwa wanakuwaga na shida. Akija akiingia hapa, hiyo ndoa lazima iende ilete shida. Kwa sababu yale maagano si ya Mungu, ni ya huko. Ukirudi nyuma kabisa, kabila nyingi ziko na shida. Na ndiposa unakuta watu wengi wanaambiwa wasiende katika huduma iko na nguvu ya Mungu. Maana ile nini mairizi itaenda iishe. Mtaanza kukosana. Unapata? Maana wazee wengi walitumia hiyo njia. Anaangalia kama ni msichana ambaye amesoma sana ndio ataoa. Na akishaoa yule mzee kazi yake ni fimbo tu. Kama wale nini wetu. Haya, mchicha, mfagio, muhogo. Na mzee anashinda nyumbani, haya asumbuki. Si mnawajua? Eh? Sasa wale ni wale. Na utakuta anakaa, unasikia bibi mkubwa anasema nini? Mimi nataka nahenza mwenzangu. Anaulizwa vipi? Ala, mwenere sokoni. Nilimwona soko ataleta. Sasa haya ndio mwenzangu. Haya, mzee hawezi kufanya kazi. Sasa wewe, yule mama anapewa nini? Anapandishwa cheo. Uende ukilipa barua, pesa unaleta kwa huyu mkubwa. Ukileta kwa mkubwa ndio mzee achukue aweke hapa. Eh? Eh? Sema. Nini ilipangwa? Sasa wewe ukienda ukipiga injili ya kufungua watu, kila mnyororo inaanguka. Naanguka. Maana yake plani zao walikuwa ukishaolewa. Kuna ile kupakwa mafuta ya ukoo, utaketishwa kwa ngozi mara 7. Ka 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 ka. Pakwa mafuta hapa kabisa na upigwe pigwe hivi. Yaani uzae watoto wa kiume na wa kike. Basi. Na ukishapita hivi wanachukua mchanga, wanaweka kwa nyungu. Kwisha. Siku ile mnauliwa mbuzi, ati mbuzi ya kukaribishwa, ile kichwa inawekwa kwa nyungu, inafunikwa. Eh? Na watakuchezea, watakuchezea mpaka useme jina lako la kuzaliwa. Hujajua jina langu, naitwaga Wachia. Kwisha. Tenda huko. Naenda naitwa kwa nini huko kwa bahari. Kaa nachukuliwa nawekwa kwa chupa nzi, nakuja nawekwa huko basi. Hata ukiambiwa mamako amekufa taita, hata una haraka. Tuliwekwa huko. Naipata. Sasa Biblia hapa inasema nini? Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha. Yeah. Sasa hapa kuna mambo ambayo yanakuwa, ukimtafuta ataonekana. Haleluya! Kwa hivyo lazima tutafute Mungu. Yeah? Yeah? Lazima tuwe watu wa kutafuta Mungu. Sisi si watu wa kutafutwa na Mungu. Haleluya! Sisi ni watu wa kutafuta Mungu. Tuwe na kiu ya kutafuta Mungu mwaka huu. Haleluya! Eh? Tuwe na kiu ya kutafuta Mungu. Au wanasemaje madam wa Malindi? Eh? Tuwe na kiu mpaka kanisa la Mungu lirudi na uhai wake. Eh? Haleluya.
Siku moja nilikuwa nazungumza nikasema kulingana na huduma vile mimi nimefanya huduma kwa hizi miaka na kwa kabila nyingi sana, nimeona Mungu akifanya kazi kwa wale watu waliomtafuta Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba hapa inasema kwamba walipomtafuta akaonekana. Haleluya. Wewe mama umelala ma na kana kiboko akaona kwa lala dia kukaba kidogo mita kuruki. Unanipata? Kama unakuwa mtu wa kutafuta Mungu ataonekana. Eh? Sasa wakati mama na kurudi sasa kwa mama huko Wandonga. Tukimtafuta Mungu ataonekana kwa watoto. Mpaka watu wa kijiji wataona kweli mama amemtafuta Mungu. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa kina baba zetu. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa kina mother-in-law. Haleluya. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa kina father-in-law. Haleluya. Tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwa matajiri. Unanielewa sasa? Halo? Maana hamjui mambo ya matajiri makubwa. Tajiri mkubwa, wakati Jacob alienda kufanya kazi kwa mjomba wake, mjomba wake alienda kwa wale wa jamaa, nataka kuniangalia huyu mtoto anafanya kazi kwangu, kama ngero uko na nyota ing'ala ng'ala. Kaambia huyu mtoto mshikilie, funga kamba, ile utajiri wote utakuwa uko naye. Yule kijana ndio ako na nyota ya utajiri, wewe huna chochote. Bwana asifiwe sana. Unanipata? Yeye anakuambia mimi yule atakifungua kioski miezi 2 ako na supermarket. Usimwachilie. Na ukisoma hapo mambo ya Jakobo na Lea na Raheli wakati waliondoka, kusoma hapo vizuri, ile miungu ilikuwa ina remote zile ng'ombe, baba yake asijue ng'ombe zimeenda pande gani, ilienda na msichana yake. Ule mko kushamanga, maana kushamanga niko huko kimongozo. Yule msichana alijua hii tukiwacha baba akikuja kuomba itamwambia ni wapi tuko. Sasa hii nitaichukua. Mpaka bwana yake anasema msichukue kitu chochote cha Misri, maana yake dawe ndio kweli. Tena akasema hii wewe hujui hii kitu ndio inaonaga ng'ombe mali ziko. Kwa hivyo tukiwacha hapa, baba akikuja kuomba kitamweleza ng'ombe mali zimefika. Na anaweza akazungumza nayo tukiwa pale tukalala usingizi. Kwa hivyo hii kitu lazima niende na mzee alipoingia akanatafuta anatafuta anatafuta na ita ile manga yake haizungumzi. Kachazikana kikapu cha meli kwenda mkobe imeenda. Akafuata. Alipofuata kuuliza vipi? Kuna amani? Hai. Hakuna chochote changu mmeiba. Hai hata. Yule msichana naye akawa na ujasiri. Ai mama, mimi babu siwezi nikaondoka, niko na shida. Oh, hai basi. Lakini mmenidanganya. Tutaweka maagano. Kama ni kweli hamjaniibia, msifikia mwambie. Kumbe msichana yake anajua alikuwa na ile miungu. Alikufia kwa njia. Anasifiwe sana. Lakini hapo ndio hatukuwa hapo, tunarudi nyuma. Hapo na kuchanua, usibebe miungu za watu. Maana hutamaliza miaka mahali umeolewa. Haya, endelea kwa mstari wa 3.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli wala hawana kuhani Afundishaye, wala hawana torati.
Hapo sasa kuhani alienda wapi? Na hao watu walikuwa na makuhani ya kufundisha torati. Walienda kulima ama walienda wapi? Hebu endelea hapo mbele.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa mwaka huu tutakapomtafuta Mungu wa kweli na kufundishwa torati vizuri, huyo Mungu ataonekana kwetu. Sio, mnanielewa hapo? Na kutia moyo mama uliotoka kwa mabonde na milima. Hakuna mtu aliyekuja akaingia kwa hii madhabahu akatoka hivi hivi. Haleluya. Hakuna. Hivi hata kama ni bahati. Kwa sababu kama ungechelewa hungepata nafasi ya kukaa. Nilikuwa nakaa mpaka huko nje, mpaka huko nyuma huko. Tena tumeweka mbali mbali. Tulikuwa tunafinyana hivi. Watu wamezunguka na wengi wanaambiwa usiende, ukienda huko hata kama ulienda huko usiseme umeshawahi kwenda huko. Kama mtu asungululu kwa kwa kunafuma chabusi. Mimi nawajua. Hata mwingine alikuja akanidanganya hapa, lakini mimi nilimfanyia huduma huko mbale, nikamwona huyu mama amenipiga chenga, lakini nitanyamaza. Maana ile jacket alikuwa nayo ndio hiyo hiyo. Jacket alikuwa nayo ndio hiyo hiyo. Kwa nikalia, lakini huwa afuma beruka. Akona nzero afuma no kucha kindongera nchao. Bya? Ngoja nikufanyie huduma mimi hata sina shida. Hata sitaki nijue hata umetoka wapi. Haja yangu nijue umefunguliwa, basi umepata baraka zako, Mungu amekuinua, basi. Hiyo ndio kazi ambayo nimepewa na Mungu. Sasa hapa Biblia inasema kwamba walipomtafuta ataonekana. Umkitafuta Mungu atafanya nini? Sio Mungu akutafute. Na unapoona wale watu wanapataka muujiza, yule mtu anakuja akitafuta mpaka hapa. Huyo mtu ndio anafanyaga nini? Anguo. Wadanganye na hiyo. Bwana asifiwe sana. Kama utamtafuta ataonekana, kwa sababu ninajua lazima aonekane. Tunaweza tukashuhudia hapa hata mpaka kesho, maanake alionekana. Haleluya. Kama Lois bado hajaonekana. Si mjukuu sahi ametulia kabisa. Hata akipata pesa sahi anakuleteaga na kununulia chumvi hata sukari. Si basi, sasa mnataka Mungu gani? Mungu mkimshamtafuta Mungu Biblia inasema analituma neno lake ili alitimize. Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno. Halo? Hapa Biblia inasema kwamba makuhani hawakuwako muda mrefu, hawakujua ni Mungu gani wanaomba. Na unajua ni Waisraeli ni wakirwa, ni waokovu ambao walimjua Mungu vizuri. Na ukisoma Biblia hapo vizuri inasema kwamba hata wakati alikuwa wanatolewa mji wa Misri, so waliona walijua ni Mungu. Na kwa nini hapo walikuja wakakosana naye? Haleluya. Tukirudi hapo tukienda mbele, tukienda kwa mambo ya Gideon. Gideon naye alikuta babake ndani ya kanisa. Tena naomba Mungu sana. Anatoa dhabihu na wamejenga, lakini hawakujua kama ndani yake hapo kulikuwa na madhabahu za zamani.
Wakati shida imeingia. Hivi saa hii kama shida imeingia ndio unaona watu wanatafuta Mungu. Kwangu watoto wanakula mirata mpaka wanawake. Wanakunywa pombe hata mpaka watoto wadogo. Wengine walikujaga kwambia mimi hata sitaki mtabiri sana. Naona Mungu ananieleza nini? Hapo kuna jamaa alikuwa anakunywa pombe sana na mkamzika na radio cassette ya kupiga muziki. Na kachupa kake akashikilia. Sasa ile mizimu huwa inaondoka. Hakuna mtu alikuja akanyamazisha hivi. Hey. Tena akafanywa matambiko nini? Naitoka nini? Makumbusho. Haini chote fuatare usiku. Lazima mwende mchange ilikuwa radio cassette wakati ulikuwa 1500 tu. Shereke. Si atatoka. Mtakuwa na yeye.